Vipi?
Poa sana.
Kwa majina?
Kwa majina naitwa Wilson Omole. I am Awilo TV 254 CEO and a political analyst.
Political analyst. So unajua siasa in and out, eh?
Yes.
Okay.
Nachambua venye inafaa. Yeah.
Tuanze tu pale kwa Awilo Daily Dose. Nini ulianza Awilo Daily Dose wakati gani?
Awilo Daily Dose tulianza 8 months ago and so far tunaendelea vizuri.
Mnaendelea vizuri.
Nashukuru Mungu.
Sub tuko nayo ngapi pale?
Sababu nashukuru wafuasi wangu tuko na 4000 4041 pale YouTube, Facebook tuko 5000, TikTok tuko 9000.
Iko sawa tu.
Sawa, tunashukuru, tunasonga na watu wangu, mtegee tu hapo. Kama huja subscribe, subscribe to the channel Awilo TV 254 on YouTube, on Facebook and TikTok.
Mungu. Awilo Daily Dose. Na kuna ile channel ndogo ambayo nimeipitia jana inaitwa nani?
Awilo Update.
Awilo Update.
Update. Yes, Awilo Update.
Awilo Update, subscribe pale.
Also subscribe on YouTube at Awilo Update. Follow us on Facebook, follow us on TikTok. Also subscribe.
Mungu anasaidia.
Tunashukuru.
Asante sana. Wewe kama political
Analyst, political analyst, yes.
analyst, kuna hii watu wanasema one term two term. Wewe maoni yako ni gani?
Okay, kwa maoni kuhusu one term au two term, kusema tu kweli bado ijafika mahali yenye tutasema itaenda one term. Ile kitu yenye iko saizi venye hao watu wametengana, Ruto ako side yake, Kalonzo ako side yake, Mudavadi ako wanavuruta side zao, though bado wanajifanya wako hapo kwa Ruto. At the same time ukiangalia kina Wamalwa wako side zao, my friend, bado inaweza enda, itaenda two term unless something change.
Two term.
Ukiona Rigathi ako huko na bado hata akiwa huko kuna watu wenye bado wana support the two term.
Yeah.
So ni ngumu sana iende two term kwa saizi, ni ngumu sana iende one term.
One term. Kwa sababu ya hiyo kugawana yenye wamegawana.
Kwa sababu hiyo ya kugawana gawana, lakini kama Wakenya wataungana na waseme it is this person against Ruto, then utajua tu one term is real.
Okay. Oh, watoe candidate mmoja.
Watoe candidate mmoja yenye atamenyana na Ruto.
Okay.
My friend, venye walisema hata kama ni mende inaweza kuwa hivyo, lakini mende zikisimama mingi hakuna zitaenda.
Atapita.
Yeah.
Sawa sawa, ukipewa tu dakika moja upee opposition ya Kenya advice, unaweza waambia nini?
Mi naweza waambia Kenya hivi, mkae chini, muache njaa zote, mkae chini muamue ni nani atasimama.
Opposition.
Msianze sijui oh, huyu asimame. Unajua pia hii ni siasa, my friend. Ruto ataenda asimamishe mtu mmoja na huyu mtu ampe do aseme okay, do this, nataka kupunguza kura za hawa watu, so nataka wewe usimame ndio hii side wasipate hii kura fulani. Kumbuka hapa hivi ni 50 plus 1 peke yake ndio tunatafuta. So kila mtu aache njaa yake, waungane kama Kenya, watoe Ruto kwa uongozi.
Kama Kenya.
Hivyo tu, mtu kama Kalonzo, Gachagua, unajua Gachagua naye ni hasira ako nayo.
Watoe.
Mtu kama Wamalwa, akina Matiang'i huko chini, wakae chini waseme hata sisi tunaunga Kalonzo mkono, na kwe ni mkono waunge Kalonzo mkono mpaka mwisho. Isitokelezee mtu mwingine nyuma aseme sasa mimi nataka kusimama. Akisimama tu hivi, hapo ndio ile plus one haitaingia, itaenda tu term.
Amepita. Si ndio? Tuta.
Kweli.
Sawa sawa, watu wangu, umesikia tu hiyo maoni ni yake, amesema na ameongea vizuri sana. Opposition waache kugawanyika, wakigawanyika zoea KBB bila break ama namna gani?
Kabisa.
Eh, sawa sawa.
Support ikuwe ya mtu mmoja kama mnataka ikuwe one term, lakini kama mnataka ikuwe two term, muendelee hivyo hivyo venye tunaendelea, ule asimame huko, Gachagua asimame huko, ule mwingine asimame huko, tutapata two term.
Tuta.
Yes.
Wanaosema wana plani kuiba kura 2027 unaweza waambia nini?
Kura kuiba iko na itaibwa na wenye wako kwa uongozi, because wenye wako kwa uongozi lazima ujue wako na muscle na wanajua kila mahali, na hao ndo wana control CA, Communication Authority, wana control the ICT sector. So it is very easy wenye wako kwa government waibe kura.
Kwa government.
But so wenye wako kwa government, they have information but they have hawana muscle hata ya pesa. Unaona? They need to have wanatakana wakuwe na support ya wananchi ndio waweze kupenyua, lakini support ya system hawana kabisa. Possibility ya kuibiwa kura ni kwa wenye wako kwa uongozi. Hatuwezi kukudanganya ati sasa nani alikuwa kwa uongozi 2 years, sasa hizi anaweza ibia mtu kura Gachagua. No, haiwezekani unless Ruto ndiye aibe, kama kuna kuiba kura.
Kama kuna hiyo possibility.
Yeah, kama kura itaibwa ni wenye kugava ndo wataiba. Of which mwenye kugava sasa hii nani? Ruto. Yeah.
Sawa sawa, hiyo ni maoni yake watu wangu, yako nijue kwa comment section. Awilo Daily Dose.
Hilo daily.
Unaongea vizuri sana, unanifurahisha.
Asante.
Sawa sawa, tukuje tu, unaweza mwambia nini Rais Ruto?
Okay.
Advice moja tu.
Naweza ambia Rais Ruto hivi. Wakati ulikuwa unataka kutolewa, mulielewana vipi? Na venye mulielewana ulifanya hivyo tu.
Hiyo tu ndio advice unaweza muambia.
Venye walielewana na Gen Z alifanya, na venye anafanya ndio walielewana. Maswali tu ni mawili.
Mawili.
Venye anafanya walielewana, na venye walielewana anafanya.
Swali Mr. Ruto ujibu hiyo swali. Sawa sawa, niko na Kalonzo, Matiang'i, Maraga, Gachagua. Umesema watoe mmoja. Wewe mgani hapo unaweza taka asimame urais 2027?
Uko na
Kalonzo, Matiang'i, Maraga, Gachagua.
Kalonzo, Matiang'i, Maraga. Okay, hapo hivyo according to mimi ninge prefer Matiang'i kwa sababu kitu ya kwanza Matiang'i ana nini mingi, ana scandals mingi na ni mtu wa kufanya kazi.
According to you.
Alipowekwa kama CS wa education alifanya kazi. Alipowekwa kama CS wa interior alichange so many things na alifanya kazi. Eh? So si mtu mwenye ako na scandals mingi compared to the other, na ni mtu tough pia. So I can prefer Wakenya kama wanaweza chagua Matiang'i na umpe Matiang'i kitu. Shida ya Matiang'i saa hizi ni hana pesa. Angekuwa na pesa saa hizi angefanya venye Gachagua amefanya, angeenda aform party yake, aimobilize, ikuwe famous like DCP saa hizi imekuwa famous. For the last nini DCP hajakuwa, lakini saa hizi DCP inaongelewa among the top parties. Yeah, so chenye imekosea Matiang'i saa hizi ni pesa.
Pesa. Lakini ni kiongozi.
Angekuwa ni kiongozi mzuri sana, akiweza kuwa kiongozi Kenya, nafikiria vitu mingi sana zinaweza badilika.
Si ndio?
Yeah.
Matiang'i for president, weka hapo kura yako watu wangu 2027. Sawa sawa. Willy Awilo Daily Dose. Unafikiria Raila atamsupport Ruto 2027?
Okay, nikifikiria vizuri, kitu ya kwanza lazima Wakenya wajue Raila ni kigeugeu. Saizi ukiona Raila anaanza kusema sijui oh, hata yeye nani amemwambia ati hatasimamisha mtu 2027 ama ODM haitakuwa na candidate. My friend, lazima ujue Raila anatumia hizi tactics kubargain,
Kweli. Sawa.
kubargain, not even power. For now it is not about power.
Money.
For now it is about money. What is entering into his pocket. Chenye inaingia kwa mfuko yake. Anajua vizuri mtu kama Babu Owino, mtu kama nani, waende wapige kelele, Ruto anarudi kwake, awambie bana, ongea na watu wako, na yeye aambie Ruto aje, ongeza kitu, ongeza kitu kwa mfuko, mfuko ijae.
Ongeza kitu kwa mfuko. Mfuko ijae.
So hiyo ndio tactics anatumia saa hizi. Ndio kufika saa hizi bado hajaamua kama atasimama ama atasupport Ruto.
Ruto.
Yeah.
Sasa
So for now ni 50-50, bado ako 50-50.
50-50.
Anaangalia kama atasotiwa vizuri atasupport.
Okay.
Kama hatasotiwa vizuri hawezi support. Yeah, na saa hizi vitu zenye zinafanyika, watu wa ODM wakipiga kelele, wakipiga tu kelele hivi, wajua tu hiyo ni faida ya Raila Amolo Odinga.
Sasa tukuje tu, si ndio?
Wakipiga hivi kelele kidogo, Ruto atafute Raila, Raila aongezewe kitu, anyamaze, anyamazishe watu wake, na hiyo ndio fomu,
Hiyo ndio fomu ya grao.
hiyo ndio fomu ya ground ya Raila.
Eh, sawa sawa.
Eh.
Tukuje kwa county government ya Nakuru. Kuna watu wanasema governor, MCA, MP wafanye kazi. Ni kweli kama wewe political analyst, wafanye ama wanafanya?
Okay, nikiongelea county government ya Nakuru, mimi mwenyewe sijaona chenye amefanya.
Kazi ya
Mimi sitaki kukuwa biased, sijui oh, na support mtu fulani, but personally sijaona chenye imefanyika Nakuru.
Kazi.
Mimi sijaona, unless wewe umeona. Wewe umeona?
Mimi ni media, siwezi sema.
Uko na macho, wewe ni media, lakini umeona?
Sijaona.
So mimi on my side, mimi sijaona chenye imefanyika Nakuru.
Tuta msipige.
Kwa ile wakati tulikuwa tunafikiria mama ataenda zae na arudi aendelee na kazi, achape kazi, lakini alipoenda kazaa, venye alirudi vitu zikanyamaza tu bado. Tulifikiria labda mambo imesimama juu tunaelewa mtu lazima pia akuwe mzuri ndiye aendelee na kazi, juu maisha ni mzuri kuliko kazi, sawa. Alipokuwa mzuri hata akarudi tu akapotea. My friend, kufikia saa hizi chenye inaendelea Nakuru mimi sijui, mimi sijaona tenda ya Nakuru ikiendelea, mimi sijaona kazi kwa vijana Nakuru ikiendelea, sijaona chenye inaendelea Nakuru, sijaona. Naona drainage ni mbaya sana Nakuru, hazijakuwa addressed. Naona so many things haziendelee Nakuru.
Ziko mbaya.
Some parts ya Nakuru inakosa hata maji. Hizo ni kazi za county government. Sijaona zikifanyika, sijaona akistand aseme challenge iko hapa ama shida ni hii. Wewe mwenyewe unajua Nakuru inasanya pesa ngapi every month?
Sijui.
Zinaenda wapi? Okay, sitaki kuwa biased, but mimi chenye nasema, mimi sijaona kazi inaendelea hapa Nakuru. Governor wa Nakuru sijaona kazi amefanya. Yes.
Sawa sawa. Tukimalizia, ujumbe wako kwa Wakenya ni upi?
Mimi nikimalizia ujumbe wangu, nilikuwa nataka kuambia Babu Owino.
Babu Owino.
Nilikuwa nataka kuongea na Babu Owino kwanza. Nakuru nini, Nairobi County President, gubernatorial race is very tough. Chenye naweza ambia Babu Owino atengeneze tu ground yake, Atengeneze tu ground yake.
Kwanza.
Don't fight with Raila. Wewe tengeneza ground yako. Unajua mtu akikumake, it is very easy ya kudestroy. Lakini ukijitengeneza, si rahisi hata kudestroy.
Umejibrand.
Ukishajibrand si rahisi ukuwe destroyed. So Babu Owino, endelea kutengeneza ground yako. Don't fight with the ODM, don't fight with Raila Amolo Odinga. Just bond your ground. Hivyo tu.
Sawa sawa. Advice mzuri sana kwa Babu Owino kutoka kwa political analyst Awilo Daily Dose, Awilo 254 TV, Awilo Update, CEO mwenyewe. So guys, thank you for watching. Tukutane to the next episode. Bye bye.